Naam.
Mimi kwa uwezo wangu, maana mamangu mimi alikufa na mimi nazunguka kwenye vibarua kitafuta sabuni, vitu vya dawa mswaki kama kufuafua hivi na kujisaidia mwenyewe mbeleni.
Tayeb.
Kwa hivyo mimi naomba Mungu mzidi kunisaidia na Mungu azidi kuwabariki na kupata. Mungu azidishie.
Amin, amin, inshallah.
Sio jamani, sio mwisho, sio mwisho. Biidhnillah, mambo tukifanikiwa hata wale wengine walioandika nini zao.
Kabla sijampa kipaza sauti Sheikh Ibrahim, napenda tu tuwaambie watazamaji ya kwamba sisi tumesaidia hapa, lakini wallahi hatuna raha. Kuna wengi hatujawasaidia hapa, na hususan nikimwangalia ndugu yangu ambaye kwamba sipendi kusema ni kilema, lakini ndivyo alivyo pale, ambaye yeye hatukuweza kumsaidia. Kwa hivyo tuwaambie watazamaji, insha Allah liangalieni swala hili, tuhakikishe mmeweza kuwasaidia na hawa wengine kabla hata wiki moja haijafika, tuhakikishe tumeweza kuwasaidia wote, wabil akhasi huyu ndugu yetu ambaye kwamba tumuona hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, ubavuni mwangu hapa ni mwenye Salim Kea. Huyu hapa mimi sisemi huyu ni mlemavu, kwa sababu mimi kwa imani yangu mlemavu ni mlemavu wa akili, lakini ulemavu huu weza mfika yoyote ikiwa Mungu amemwandikia hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe subra na amjazi kheri kwa subra aliyokuwa nayo. Lakini kando na kuwa huyu ni mwenye Salim, lakini ni carpenter. Yani hili ni jambo ambalo la kuwapa moyo wale wote wanaozunguka mabarabarani wenye nguvu zao wakiwa wanaombaomba. Muislamu haombi. Muislamu hujitahidi na akafanya kazi, ikiwa ameweza basi na vile vile sisi twaweza. Lakini nataka tu kuambia watazamaji kwamba tumekuja Kilifi, lengo letu lilikuwa ni kusaidia vijana, yeye na wengine. Yani wako vijana wengi wana ndoto nyingi na wana khita zao za kibiashara nyingi, lakini AQ with Youth bado ni changa, hatukuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia wote, ikiwa mmoja ni huyu. Wallahi nafsi zetu za tuuma, roho za katika, tunatamani kumsaidia lakini hatukuweza kumsaidia, lakini bado yeye ametupa moyo na ana subra. Kwa hivyo jamani, inshallah ndugu yetu huyu yeye awe ni sababu na wengine wote ambao wana khita zao za kibiashara tuweze kuwasaidia, na tushajenga ile bridge baina ya sisi na wao. Biidhnillahi taala. Tumetokea Malindi, tumeingia Kilifi, inshallah tutakwenda Watamu. Tunataka vijana wa mwambao wa pwani wote tuamke kwa pamoja na tuweze kuleta mabadiliko makubwa ya kupeleka mbele jamii yetu kwa njia ile anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwatakieni kila la kheri nyote jamani, vijana wetu tegemeo letu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.